Bana.
Yaani Russia, Ukraine wakapigana ama mlikuwa mmeenda huko pia?
Kwa tumeenda huko si umeona jo ma volunteers walikuwa wameitwa. Si pia si tulikuwa na zile maamari zetu. Tukainzagi viojo.
Mlikuwa mmechangamka hiyo base.
Tulienda kuwa brush huko.
Ndio mmerudi sasa. Na nachiki mmekaa na mrembo fulani hapa.
Ndio.
Nasikia amekuwa akitishia wasee huko hivi, nachiki Shekina Karen.
Yeah.
Unasemaje msupa?
Niko fiti, rada ni gani?
Nachiki mmekaa mna mbogi leo, mlitoana wapi kwanza? Mmetoana wapi kwanza?
Wagenje lazima wapatane.
Si ati nini, si ati nini. Acha tuta get into your story baadaye.
Manze.
Lakini for now, nyinyi ni nini KRG alifanya?
Si unajua tu fala, fala ni fala, unaona. Hata umweke aerial kwa kichwa, haiwezi kutangata, unaona.
Haezi.
Sasa ule ni duanze, unajua ajui mziki jo tunaifanya juu ya passion, unaona.
Walai, si nini, si.
Yako pale juu ya showbiz, auze zile gari zake fake fake, pesa fake nini. Lakini sisi tunaifanya juu ya here to stay, unapata.
Kwa hivyo wale wasa wanasema ni showbiz wache.
Si hatafutangi showbiz. Kutoka day one, watu wanang'ama.
Sa,
Si unajua pia bado kwa street bado si ingianga down low bado.
si ndio?
So pia si watu wa street bado jo
Kuwachanganya tu.
Manze.
natambua pia lazima tu balance pia audience. Tupe mariambes vitu zao. Mambogi hapo mabadman magangster wote wote tu.
Vile inafaa, yani ai, tunangoja mbaya.
Hata gospel bado ina vocalize. Yeah. Naweza imbia pia saja, si ati kila ita. Yeah man.
Ati nini kweli? Alafu niulize story ya nini, International Women's Day mlifanya nini wasipa wenu? Kina madhe? Eh?
Jo, mi kwanza nilienda tu mtaa pale. Nikakaa na watu wenye wamenigrow, wamenilea, unaona. Tuka lunch hapo. Alafu nikatafuta msupa mwingine hata hapa. Tukapiga kakolabo hivi. Yeah. So hivyo ndo niliiona tu yani hiyo siku.
Ah, nice, nice. Shekina, ulido nini?
Women's Day. Nilijiwish tu happy Women's Day na mama yangu. Na wale mademu wote waweka effort juu ya career zao.
Si ati nini, tuna appreciate pia hata sisi.
Manze.
Ama aje? Chiki, hata leo we have a guest na sisi anaitwa Kazuri, yani Kapoa.
Yani kabisa, yani Kazuri ya Mwao mwenyewe.
Hebu tuambie a bit of yourself.
Ya, Kazuri ya Mwao kama nilivyosema, ya yani ni mkuzi wa sanaa. Yani when it comes to entertainment, basically tuseme kwenye East Africa, sio Kenya peke yake, kwa sababu yote ya Kenya.
Siku
Yeah,
Si ati nini, si
zote.
sikwambie mtu.
ati. Ah, nice.
Yeah.
Na una work na wasanii wa gani tuseme maybe from tuseme TZ?
Oh, TZ I work with a couple, depending ranging, kama nilivyosema sanaa. Nikisema sanaa simaanishi kwenye mziki peke yake. Sanaa ni kubwa sana. Kwa hiyo wapo pia ma dancers. So shout out to kina Chino ambao wapo dancers, Chino Kid.
Ah.
Shout out to Monyo Gang, Monyo Gang wanatokea kwenye Wasafi, Uncle Monyo, ya wanangu sana.
Nice, nice, nice.
Ya wapo Mario anafanya vizuri sana, Mimi Mars, ya wanangu sana kutokea Bongo.
Nice. Nice. Nachiki Mbogi imeshika hadi TZ.
Yeah, na soon wanavuka boda.
Tunasonga, tunaenda tukisonga, tunavuka.
Kila rima Mbogi to the world.
Tunavunja boda kama puta.
Enyewe mlikuwa mmeishia Russia.
Tunavuka na boda pia.
Enyewe. Enyewe acha tuingie break kiasi, tukule ngoma kiasi yake, alafu turudi ama aje.
Yo, ni mbwegze, ni mbwegze siku zote, Smady attack, you know.
Mbogi Live.
Gengelized.
Nini www.iconradio.co.ke, hapo ndo utapata ikonvo ama aje.
Siku zote.
Convoy kama ile ya Putin.
Ile hashtag Russia.
Yeah. Hashtag Russia.
Anyway, na sasa kumamajota niko na nyinyi wote hapa. Nyinyi wote mko na one thing in common. Mlikuwa ordinary challenge. Mimi nilikuwa challenge ingine bigi. Juu ilitoa wasee wengine. Wakaanza kujulikana kwa game.
Manze.
Niambie, hiyo ilikuwaje, ordinary ilikuwaje?
Yo, mi kwanza kwangu ilikuwa ni privilege. Juu platform kama hizo jo kwa hii country ni daya, unapata. So ilichangamsha wasanii kwa ground karibu part zote, hadi niliona msee alikuwa anaimba akiwa OC.
Bana.
Kitu kaa hiyo unapata, yani ilichangamsha maartist na vitu kaa hizo ndo zinafaa kuwa tuna emphasize. So mi nilikuwa part of hiyo challenge, niliua tu kidesign yangu, lakini yeye mashallah tu wenye walienda na shi walishinda, unajua.
Proudly. Ehe. Si ati nini.
Yeah, tuliwaklapia, tukafeel tu poa.
Ah.
Katapila pale.
Katapila hapo jo alipatch na Kamita li. Hiyo ni alisikia TV.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Ah.
Lakini vioi sina detu mayuto wasitoke vioi.
Kila msee hii keki ni bigi.
Kila msee hiki ni mbwakala
So hata
Manze.
utakula udozi unaona.
wasafa. Bana, bana, Shekina pia ulikuwa hapo ndani.
Ya balashi.
Mi kwangu Ordinary ilikam kama breakthrough. Kwa sababu hiyo ndo ilikuwa freestyle ya kwanza kurekod, ndo ilikuwa ya kwanza kunini kupost kwa YouTube channel yangu.
Mbaya, mbaya. Wewe mlijituma, ili watu walijituma.
Manze. Na big up Khaligraph sana kwa sababu yeye ndiye alinitambua. Kama angenitambua hakuna mtu mwingine angenitambua.
Bana, bana.
Unajua.
Vile tu umesema Smady.
Na mimi mtu mwenye natambua akinitambua najua wenyewe mimi ni mgenje. Na mkae rada hapa nje ni kubaya.
Genje. Aya, that aside, mko na endorsement fulani. Kuna story fulani nimechekicheki.
Okay, Odibet jo ni watu wame come through bado kwa ground sana. Na wameendorse pia ma DJ, unaona wameendorse matona mingi.
Mbaya.
So ni watu wana support talent. Wana support talent sana. So pia wana give back to society. So si pia si wametuendorse, walitupatia kashughuli fulani hapo kanaitwa Mbogi Bonus. The more unavuta wasee, the more una stand chance ya kuwin over 300K, unaona.
Si ati nini? Kweli, kweli.
So ni kitu iko continuous mpaka kitu kama 8 months hivi.
8 months.
Yeah.
Nice.
Alafu iishe.
Nice, nice.
Yeah. So ni wase bado ties zetu tu ziko tu hapo, ziko karibu, ziko close.
Ziko hapo. Noma sana.
So tusupport hapo bado, watuunge mkono venye wamezoea Mbwegzela siku zote.
Noma sana. Bana.
Yeah. Yeah, so hiyo inamaanisha pia hizi machances jo watu wote tu wanaweza zipata. Na ukijituma tu pia mambo ya Mungu jo ni bigi. Yeah. Pia kuna maziwa kwa hizi riang, kuna kakeki.
The more
Bana.
Lazima utasikia tizi.
unajituma, the more pia God ana kubless.
Anakubless bana. Upige tu hustle, ng'ang'ana ama aje.
Usikue waste man hapo mtaani.
Na ndo mimi husema mtu mwenye anajisaidia ndo Mungu husaidia.
Kweli.
Wewe ukiendelea kulala Mungu atakuongeza usingizi tamu.
We lala, shika hadi blanketi. Doze.
Jifunike hata na hii duve. Anakupatia fare ya kubuy duve sasa.
Manze.
Ulale.
Manze.
Dakika mwisho tunakufunika na mchanga.
Bana.
Duve hata ifanyi kazi sasa.
Utafunikwa hadi.
Bana, jukani kudoze udoze.
Utafunikwa na mchanga
Uende udoze, usiwahi
Sasa kani kudozi,
mbaya.
amke.
jo mtu asiwe kusumbua tena.
Manze.
Lala kabisa sasa.
Lala kabisa.
Bana, bana, but wase wanafaa kujua pia wase wana offer opportunities, so hawafai
Ya, wase hawafai ku lose hope ama ku give in ati mziki hata hakuna venye unaona.
kuzipuuza.
Lazima pia utafute management strong, lazima utafute wase wanajua kitu wanadu, unaona juu mziki ni field big, si mambo tu na kuimba, unaona wasanii wengi wanaimba wanaiachia hapo, unaona.
Bana.
Lakini pia kuna part management ina play, unaona vitu kama endorsement ni part za freedom za msanii anafaa kuwa nazo, unapata.
Kweli. Man. Bana, bana.
Yeah. So kidesign pia hiyo imetufungulia tu kanjia, kipata zingine bado tutashukuru.
Si ati nini. Kwa hivyo wase wa push, wase uko nje wase, yani we kama mwaninje upige hiyo mboka
Ukiwa na roho ya kuku jo, kuna mahali unaweza fika jo bana.
kuna mahali utaenda wallahi
Yeah.
Kweli kweli.
ama aje. So sasa huu msupa nataka kuuliza, mnabonga hapa ni kama mmejuana miaka kaa zenu zote. Eh? Mnasema mlipatana tu wagenje hupatana.
Wagenje hupatana na ni kitu siwezi sema ni coincidence, ni kitu tu Mungu aliplan, unajua.
Ilikuwa tu inafaa kuhappen.
Lazima tu tungepatana.
Universe tu.
Kwa sababu hata vile tulipatana vibe inaingiana, flows zinaingiana, meditation.
Yeah. Hivyo hivyo. So kwa hivyo kuna kitu inakuja ama
Yeah, ate mkae rada mkingoja ni kubaya, mnafaa tu mjue ni
ni kubaya.
Sasa unajua jo, si hujua kutumia mic vipoa, si kupiga mouth hivi, unaona.
kubaya.
Sasa mic jo, si mambo ati na ati macloud team, unaona.
Si jokes, si jokes.
Ukipata mic jo lazima tuitumie poa. So mimi na Shekina hapo tuko na kitu mbaya na vocalize.
Bana.
Ni Tunasugua iende. Yani tunaiga piki ya
Tunasugua iende.
Bana, hadi mshaanza sijui tuingie tu studio
Kabisa.
unapata.
tushamaliza hapa.
Yani vile si uchafu wa kadela, yani huko mtaa, yani lazima tu tukeep up spirit yetu.
Bana. Si ati sasa hata juu umemleta hata huku si atapiga hata cypher.
Yeah.
Watu mmepiga cypher pia.
Hapa sasa unajua huku pia kuna opportunity kibao. Nimepeleka mayouth pia pale mtaa na Riang. Ukisikia jo kuna vitu jo zinakusumbua akili, unaweza kama hapo ujifree.
Uspit mbaya manze.
Uspit mbaya unapata.
Therapy.
Icon Radio, run it up, the place to be, unapata.
Si ndio? Kwanza sasa kuna cypher challenge na go.
Yeah. Yeah.
Wasee wachangamke.
The Vault Cypher
Tafu
The Vault Cypher
hapo.
The Vault Cypher, tulofungulia kiwanja jo Mambogi jo Insagi jo studio.
hapo. Bana, wasee wakam.
Beat mkidai jo mnaweza
Manze.
Iko kwa bio, link in bio kila mahali on all platforms.
ni do. Mabiti zimetapakaa. Yeah.
Ama aje? Hata Shekina tunafaa ukuje uchafue wasee huko.
Ndo mimi nitaje ni kama nioshe wasi.
Yeye ndo mama yao.
Hivyo hiyo ndio tunadai, hiyo ndio tunadai sasa.
Ndo nashinda nikiwaambia mjue ni kubaya.
Yeah.
Young mama, sio?
Baya.
Young mama.
Noma ni noma, kwa imesababisha noma.
Naoshwa na Omo na Ariel mpaka unakuwa msafi.
Kila yani
Na unaanikwa mpaka unakauka.
Msafi.
Oh, unakuwa msafi.
Ngome ni mbwekze.
mbwekze bana. Sasa alafu niulize Khali Cartel kaka.
Aha. Khali Cartel kaka.
Unajua ulikuwa unaroga hivyo sana, unauliza ni nani huyu? Ni nani huyu?
Unajua ukipatanga chance kama ile ulalishi, unajua.
Unapiga tu.
Ukipata chance kama ile unasafisha, unahakikisha kumeenda vile unataka.
Yani hakuna kubahatisha. Ukipata tu opportunity.
As in after Khali Cartel, sahi I'm someone. Niko able, naweza toka nipatane na Mbogi Genje nionyeshe nadai kufanya hii shughuli.
Kweli.
Na ikuwe ni hivyo, tuingie.
Na ili happen aje?
Okay, Ordinary Challenge, kulikuwa na ile Ordinary Challenge, hiyo ndio ilikuwa first time yangu kwenda kurecord na nilipatana tu na best yangu akaniambia, "Yeah, umesikia Ordinary Challenge?" Like hata sijaingia kwa studio. So nikaenda nikarecord. Na producer mwenye alikuwa ananirecord, surprisingly aliniambia mimi ndo msanii wa kwanza mwenye ashai record ngoma ya kwanza na akacooperate vile kunafaa.
Naka. We.
So nikajua kumbe ni jini ni huku nje na kumbe niko na tu kitu naweza do.
Si ati nini.
Niko na watu wawili nafaa kulea.
We kwanza umenishtua. Watu wawili.
Manze.
Enyewe.
Ghetto life ni hard. Mimi nimetoka ghetto pale Sowe.
Mtaa gani?
Kayole.
La 1960.
Mtaa inaitwa Sowe.
So we.
Peer pressure, siekelengi peer pressure lakini hiyo ndio iliniongoza.
Inakuanga kila choice,
Ilikudanganya.
Nikaenda mahali nilienda.
kila choice na consequence.
Manze, sahii niko 22 years old na niko na watu wawili.
Ngori.
Si regret but
But look on the brighter side. Ay.
yeah.
Eh?
Kama si hao watu hii, in fact singekuwa mahali ningekuwa sahi.
Ama utaendelea na hiyo chapter.
Kuna watu wana watoi, so mimi sema watoi ni blessing, haijai kuwa mistake.
Eh. Eh,
Manze.
haijai,
Sijai
Haijai kuwa mistake.
haijai.
regret watu wangu hata dakika moja.
Eh. Azimio sema hata venye tu life inakwanga hivyo. Kila msee anakuanga na part yake ama aje. So utapata msee alipatanga ball hiyo time, lakini tena ume make steps uko ahead of msee mwingine mwenye
Manze. Na hiyo ndo inakuwa hata bridge, hiyo ndo inakuwa hata bridge ya kwenda mahali.
Kuna mwingine alijiwekea ma family planning saizi sana.
una get. Sasa ni vitu different.
Iko sahi, ni kubalance.
Kuna kwanga tu na a positive side to every situation.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Manze.
Sana nataka kujua kuna projects zinakuja.
Kuna project zinakuja both local and international.
Aha. Eish, international.
Mkae tu rada.
Yani umekuwa hapa hata how many months?
International.
Hata ushaanza kusema yani ukianza hivyo si wasee sasa lazima wasee
Like 6 months, half a year. Na in 3 years nataka kupromise wase wenye
Kujitambua tu.
kujitambua.
wananisikiza sahi, in 3 years lazima ndakuwa na collabo.
Nasikia the world is ours. Dunia ni yetu.
Lazima ndakuwa na collabo na Cardi B ama
Wagenji. Hey, ama
Yeah, kabisa.
na Nicki Minaj in 3 years time.
hey, si ati nini. Speak it into existence.
Yeah.
Vile inafaa
Na ulimi iko na nguvu, mark my words.
sana. But sasa hebu niambie ni collabos gani unaweza like do sahi, like kuna wasee wenye huku Kenya.
Okay, sahi after Khali Cartel 4 tuseme ilinieka level fulani.
Eh.
So wase nilikuwa nimeweka kwa list yangu ni Mbogi Genje ambao nimeshawapata.
Aha. Yes. Hivyo hivyo.
Kuna Fena naweza taka kufanya naye kitu.
Na vitu.
Alafu mtu mwenye atanifungia sasa Kenya ndo niende internationally. Either Sauti Sol ama Nyashinski.
Ish. Sawa. Itabidi mboka sasa kukazana, lazima lazima lazima, si ati nini, si ati nini.
Petra, Petra lazima. Eh.
Na so far hii game imekuwaje? Umekuwa ndani 6 months, game ikoaje so far?
Kulingana na mahali niliekwa mahali sasa ndo nafaa kujituma, sio mahali ati nimefika. Nilikuwa nafikiria ati ndaenda, ati ndakuja nikuwe comfortable, ati mimi ni msanii nafanywa hivi na hivi.
Ufai ku get comfortable.
Like sahii ndo najituma, sahii ndo na invest do yangu, sahii ndo nafanya, natafuta wase ma supporters, manini, unacheki. So but siwezi waangusha, niseme tu siwezi waangusha. Shekina atabaki kuwa Shekina forever.
Young mama.
Na sio sahii young mama forever, sitaizeeka.
IM.
Na umesema kwa story ya support Kazuri, nasikia ni issues.
Kazuri Media, Kazuri amekam, Kazuri Amor. So ako na Kazuri Media ndo maana Kazuri Amor amekam through kwa hii ngoma yangu na Smady.
Yeah. Amesema.
Hii ya Sugua Iende, so amenionyesha, alikuwa amenisupport kwa hiyo video.
Yeah. Before show ishe lazima mtaangusha mistari kadhaa.
Ai,
Mtizwa see wajue ni nini inakuja. Ama aje?
Yeah, so
Manze, big up to Kazuri Amor.
Yeah, iko tifini.
yeah, asante.
Forever to live.
Yeah, asante sana. Yeah, mkae kwenye mkao wa kula.
Si ati nini, si ati nini.
Manze.
Yani Shekina anakuja na ubaya sana. Yani kwenye industry, yani watoto wa kike, yani wajiandae vizuri sana.
Kabisa. Na tunafaa at least wase wako in it for the game. Yani si mchezo kama kina Diana anasema yeye ndio the una get? Watu wanakuja
Dana nani? Dana? Samahani, no, so naomba ni Dana.
Lakini by the way, naweza taka kusema kitu.
Diana B.
Ina feel mi kwangu na feel vibaya kufeel kuona ati mi na put effort yangu yote yenye naweza nikifanya music na ijipi na msee fulani anaenda kufanya pale kama fun, kama jokes,
Joke. Si ndio?
Na inakuwa like ile 75 enye nani ana support, enye Eric Omondi ana support, enyewe inafaa.
Haibambi. Haibambi.
Naweza sema tu
Inafaa ukienda kwa klabu yoyote unasikia ngumi ni mbwegze.
naweza sema kila kitu na time yake, so hata hao pia kuna vile wana downplay tu, kuna vile tu pia wako na ka system tu ya wana downplay tu wale wa ghetto, unaona. Lakini acha nikwambie kila kitu na time yake.
Kila kitu na time.
Tafika mahali jo hii muziki yetu itakuwa rampant, hakuna vile mtaistop. Hata mseme ati fight gengeton, mtapigana kama mtapigana vita ya rush.
Manze.
Vita mwezi sawa.
Gengeton to the world.
Yaishi.
Vita itaisha, unaona?
Rasha Ukraine.
So mimi naweza ambia tu wasee pia jo, kama unasikia jo hizi ngoma zikufai jo, kaa mbali jo, uko na earphones zako, weka download doba zako,
Wesikiza rumba, sikiza rumba.
Anasikize rumba.
rumba zako jo. Hakuna mtu atakutafash, unapata?
Atulie mtaani.
Hizi doba jo ni za wageto, unapata wagenje
Wagenje.
Wagenje kula.
zinatu educate in so many different ways.
True, true.
Na si ndo future kesho, sawa? So si tunajua kitu tunadu kama wenyewe jo, kuna msana feel ati unafanya kitu udu mahali jo, kuna shida na yeye mahali, unaona?
Wasi. Bana.
Labda kwa akili ama kuna kaskru kametoka
Afu mziki sanaa.
inafaa fixing.
Fixing.
Yeah.
Umesema run it up na tutamaliza hii show on a high level.
Aha. Aha.
Tutaangusha mistari hapa na Shekina na Smady. Kitu moto inakam.
Yeah.
Nani atagoa kwanza?
Okay, so tufanye freestyle ile yenye tulifanya ordinary ndo zinako nini?
Freestyle tu.
Okay. Najua nafsi zenyu zinachomeka kama desert ya vile mina wa dry. Mnajita simba na mimi ndo river, nkikosa kutiririka sitodai. Cha kujichocha wezani na ligi, mkitaka more information inch mnafai. Kind of a person really intelligent, so everything you see around me is mine. I got my prize, you better try. I'm the fucking nigga, call me the pride. My fucking haters nowadays in the bind. The look on their faces, they wanna rely. Za chura nazo.